Asante sana. Loita mjambo. Loita enda supa pooki. Meisisi Olaitoriani. Bwana Yesu asifiwe. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi. Mbona hamjui hapo kwa pesa mfukoni? Kazi ni kazi. Asanteni sana. Basi, watu wa Loita, kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani tena. Mimi nimekuja hapa Loita mara nyingi, lakini leo nimefika hapa niwashukuru sana kwa urafiki wenu na kwa kura zenu na kwa maombi yenu. Mimi nataka niwaambie watu wa Loita, asanteni sana. Nyinyi mumekuwa marafiki wa kutegemea. Tumekuja hapa, tulianza mbali pamoja na watu wa hapa Loita. Na mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu tulikuja hapa 2013 mkatupatia kura zenu. Tukakuja hapa 2017 mkatusaidia kura zenu. Jameni, watu wa Narok, nimerudi leo hapa. Si mnajua siku ile ingine nilikuwa naombea rafiki yangu Uhuru Kenyatta? Leo jameni, nimekuja kujiombea. Jameni, mtanipatia? Na mimi nataka niwashukuru sana watu wa Narok kwa sababu tumefanya urafiki pamoja na nyinyi. Hii serikali tulianza na nyinyi 2013, tukatengeneza serikali ya Jubilee. Ni kweli ama si kweli? Na hapa Narok mulitupigia kura kutoka mwisho mpaka mwisho, na undugu yetu na kura zetu ndio tulitumia tukatengeneza serikali. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nilisimama hapa Narok nikawaahidi ya kwamba kwa sababu mumeniheshimu, kwa sababu mumetupatia kura zenu, nikawaahidi ya kwamba ile maendeleo yote itapatikana Kenya, lazima ipatikane hapa Narok County. Si ni kweli jameni? Na ukiona hapa Narok from 2013, ile mambo imefanyika hapa Narok ni mambo mengi sana. Hapa Narok tumejenga karibu kilomita 400 mpya ya lami. Ni kweli ama si kweli? Ile barabara ya kutoka kule ilikuwa inaenda kutoka Narok mpaka Sekenani, si ilikuwa ya matatizo? Lakini tumetengeneza, tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Ile ya kutoka Lolonga kwenda Sogoo mpaka Mulot, si ilikuwa na matatizo? Lakini tumetengeneza, tumeweka lami. Ni kweli ama si kweli? Ile ya kutoka Kisiriri pale Narok Town ilikuwa inaenda mpaka mahali ingine inaitwa Mwisho ya Lami. Saa hizi hakuna mwisho wa lami. Nilikuwa huko tena nikawaambia watafute sasa jina ingine, kwa sababu hata lami tumefikisha na huko. Si ni kweli? Hapa tukatengeneza ile barabara ya kutoka kule Kuria, ikakuja Ang'ata Baragoi, ikakuja Lolgorian, ikakuja mpaka ikafika Kilgoris, imefika Esoit, Shartuka, mpaka imeunganisha na kule Digir. Ni kweli ama si kweli? Mimi najua bado iko barabara moja ambayo ni deni na ni lazima nilipe. Hiyo barabara ni ile barabara ya kutoka kule Ewaso, si ndio? Ikuje mpaka Narosura, ikuje mpaka Morijo, ikuje mpaka hapa Loita, na iende mpaka Ntulele. Si ni kweli? Hiyo barabara mimi nataka niwaambie ndio kazi yangu ya kwanza kwa mapenzi ya Mungu tarehe 9 mwezi wa 8. Na hiyo barabara hamtaomba, hiyo barabara mimi nitatengeneza. Tunaelewana jameni? Na hiyo barabara tutawawekea lami ili tuhakikisha kwamba hii Loita inaunganishwa na Nairobi, ndio biashara yenu iende sawasawa na mambo yenu yote yaendelee sawasawa. Tunakubaliana? Unajua Waswahili wanasema ahadi ni nini? Si ahadi ni deni jameni? Mimi nimewaahidi hii barabara tutawawekea lami. Sawa sawa? Na hapa Loita mimi nataka niwashukuru nyinyi, ni watu waungwana.
Mumejenga mashule yenu hapa, nilikuja nikawasaidia shule moja hapo, ni kweli? Nimekuja hapa tukasaidia na mambo ya kanisa, si ni kweli? Lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo maneno mumepata ni kionjo, mambo bado, si ndio? Mambo na ndio tumesema kama serikali, mnaona tumeungana na Musalia Mudavadi yuko hapa, tumeungana na Moses Wetangula yuko hapa, tumeungana na viongozi wa pwani kina Amason Kingi, kina Mvurya na wengine. Tumeungana na viongozi wa Ukambani kama gavana ule wa Machakos anaitwa Mutua na wengine. Tumeunganisha Kenya mzima kwa sababu safari hii kwanza hapa Narok tulipata karibu 55% 2017. Lakini jameni, mimi nikiwa naomba kura na mimi ni mtu wa hapa nyumbani, mtatupatia tena 55%? Mtatupatia ngapi safari hii? Ati ngapi? Ati ngapi? Mumesema 100%? 100%? Si ni kweli? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Loita, ile mtu ya kitendawili amewahi kuja hapa? Kuna shule yote amejenga hapa? Hata sadaka kidogo ameleta kanisani kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, safari hii si hii serikali ni yenu jameni? Mtanipatia kura niunde serikali yenu ya hapa? Tuko pamoja? Na nataka niwaeleze ya kwamba hiyo kazi yote tumepanga. Kwanza nyinyi vijana wa hapa Narok, mimi najua tuko na vijana wengi na tumeongea mambo ya siasa ya ajira ya vijana kwa miaka nyingi, lakini mimi nataka niwatangazie leo, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa vijana wa taifa letu la Kenya, na tumetangaza ya kwamba kazi yetu ya kwanza tunaweka karibu bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Tunataka kila kijana ambaye ako na certificate, diploma na degree wapate ajira, wajisimamie na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Watu wa Loita, mko tayari tufanye hiyo kazi? Jambo la pili, tumesema tutaweka pesa kuinua biashara ya watu wa chini. Wale mnafanya biashara ya ng'ombe hapa, wale wanafanya biashara ndogo ndogo, tutawawekea sasa pesa ya serikali katika ile mpango ya bottom up. Nyinyi mnaelewa hiyo mpango ya bottom up? Mimi naona tayari mumeshapangia hapa bottom up. Mko tayari na hii bottom up? Hebu nione wale wanasema tuko tayari. Na jambo la tatu, tuko na matatizo ya chakula katika taifa letu la Kenya. Leo gharama ya maisha imepanda mbaya sana. Leo gunia moja ya mahindi kilo 90 ni karibu shilingi 7,000. Ile gorogoro imefika saa hizi shilingi 200. Watu wanahangaika kwa hii Kenya, na ni kwa sababu tulikuwa na mpango ya chakula katika Kenya yetu, lakini watu wa handshake walikuja wakaisambaratisha, wakalete mpango ya BBI ya kutengeneza vyeo ya viongozi. Ndio tuko na matatizo ya ajira ya vijana na tuko na matatizo ya chakula, lakini tunawaambia ya kwamba habari njema, tunaanza mwaka huu kupanga ajira ya hawa vijana na kupanga mambo ya kilimo, ndio tuondoe njaa na tuwapatie hawa vijana nafasi ya ajira. Tunaelewana jameni? Muko tayari watu wa Narok? Muko tayari watu wa Loita? Na tumewaambia vile vile tutakubaliana na nyinyi. Tunataka kila mmoja wenu awe na bima ya afya, ili ukiwa mgonjwa uende hospitalini utatibiwa na hautaulizwa pesa yeyote, kwa sababu serikali ya Kenya italipwa kupitia bima ya afya ambayo tutaweka ya Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? So mbali na kupanga barabara yenu, mbali na kupanga masomo ya watoto wenu, na ile maji tunaye amesema, mimi najua hiyo maji haijafika kwa manyumba yote. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutapanga vizuri, mupate maji, na hii mpango wa kusambaza umeme hii ya stima hii tunataka tuisukume ifike kwa nyumba ya kila mtu, ndio kila mtu aweze kuishi kama mwenzake. Tunaelewana watu wa Loita? Tumekubaliana? Nyinyi muko tayari? Muko tayari? Na mimi nataka niwahakikishie tumeunganisha Kenya mzima. Kenya mzima imesema ni Kenya kwanza. Mimi nataka niwaulize, si ile mtu ya kitendawili alikuwa na Musalia?
Si Musalia sasa amewachana na yeye? Si walikuwa na Weta? Si Weta amewachana na yeye? Si walikuwa na kina Kingi? Si Kingi wametoroka yeye? Si walikuwa na wengine wengi? Mimi nataka niwaulize, huyo mzee tutamalizia yeye mapema ama si mapema? Atachelewa ama tutammalizia mapema? Mnasema tutamalizia mapema? Hebu nione wale wanasema ya mapema, mapema, mapema. Tumekubaliana ili tuweze kubadilisha taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwahakikishie watu wa Narok, hatuwezi kucheza karata ya pata potea na maisha ya Wakenya. Hatuwezi kupatia uongozi wa Kenya watu ambao hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Kazi yao ni story, tibim, tialala, ria, sijui. Nyinyi mmesikia hiyo maneno? Mmesikia hiyo story? Wameshawahi kuwauliza, kuwaeleza tialala ni nini? Amewaeleza tibim ni nini? Si anasema tu mambo ni kama ya mashetani. Lakini mimi nataka niwaulize, hii Loita ni ya Mungu ama ni ya ule mtu ya mganga? Hii Loita si ni ya Mungu? Hebu nione wanasema Loita ni ya Mungu. Si namna hiyo? Mimi nataka niwaombe kwa unyenyekevu. Mimi nimeshukuru sana watu wa Loita, munisikize. Mimi nimesema nawashukuru sana, na mjue mimi nitasimama na nyinyi kidete mpaka hii Loita itabadilika. Muko na imani? Muko na imani tutabadilisha hii Loita? Hebu nione wale wanasema tuko na imani, tuko na imani, tuko na imani. Harambee! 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 Hawa viongozi wenu wamenieleza ya kwamba kuna vikundi ya wamama hapa, nafikiri vikundi tatu, na kwa sababu ya hali ya siasa kuna mambo hatuwezi kufanya hapa, si namna hiyo? Lakini nitawacha report na hawa wadosi ndio wapange hiyo maneno, ama namna gani? Si namna hiyo? Tunaelewana? Kwa sababu tunataka mpango wa bottom up kusaidia wale walio chini. Hawa watu wa bodaboda, unajua hawa watu wa bodaboda, ati ile mtu ya kitendawili amewaita ni wakora. Hawa watu wa bodaboda ni wakora kweli? Ati amesema mama mboga ni takataka. Mama mboga ni takataka kweli? Ati amesema wale wanafanya biashara ya mtumba wanauza nguo ya maiti. Hiyo ni kweli? Huyo kitendawili na kiburi yake tutammalizia tarehe 9 mwezi wa 8. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Si tutakomesha kiburi? Si tutakomesha madharau? Kenya iungane iwe moja. Hebu nione wale wanasema Kenya itaungana iwe moja. Kwa sababu ya saa, wacha nimuite sasa rafiki yangu Mheshimiwa Musalia Mudavadi awasalimie ili mjue ya kwamba Mulembe Nation wamekubaliana na Wakenya wengine ya kwamba tutaunda hiyo serikali pamoja kama wananchi wa Kenya.
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.